Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Ndugu zangu wapenzi wa kheri, kwa mara nyingine tena tuko hadhiri na hapa tunasema tuko ndani ya wilaya ya Kondoa na tuko ndani ya kata ya Kolo. Niko na chuma hichi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi hii ya The Ummah Project ambayo inahakikisha kila mwaka tarehe kama hizi za mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani kufanyika kwa mashindano makubwa ya ndani ya wilaya ya Kondoa na hasa katika mji huu wa Kolo. Niko na mwamba huyu mkurugenzi Shekhe Hamisi Saidi Hincha. Ndugu yangu Shekhe Hamisi, kwa wakati mwingine tumekutana tena na ikiwa ni mara ya nne unafanya mashindano haya hasa ukiwa ni mkurugenzi wa taasisi hii ya The Ummah Project.
Naam. Naam.
Tuelezee kidogo hasa malengo na tija ambazo kwanza mmejipanga kuhakikisha kwamba ndani ya wilaya ya Kondoa na ndani ya Kolo mnawezesha mashindano haya.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza alhamdulillah bil alamin, niungane na wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza nashukuru na nimefurahi pia tumekutana tena katika jambo la kheri.
Mashallah, mashallah.
Watu wanakutana kwenye mambo ya shari huko, lakini mimi na wewe mara nyingi kheri ndio inatukutanisha.
Kabisa. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa Allah akulipe.
Amin, amin.
Lakini asante kwa kuitikia kuja Kolo.
Mashallah, naam.
Sisi kama The Ummah Project ni fahari kwetu kuiheshimisha Qur'an.
Mashallah.
Na tuna kauli mbiu yetu ambayo inatuongoza hasa inapokuja kwenye swala hili la mashindano haya ya Qur'ani, ni kwa sababu sisi tunaamini Qur'ani ni tumaini, Qur'ani ni nuru, ni mwanga ambao upo kwa ajili ya kuangamiza giza.
Mashallah.
Lakini Qur'ani tunasema ni jana, leo na kesho, ni kitu ambacho kimekamilika.
Mashallah.
Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kuikamilisha Qur'ani, anasema sasa nimeikamilisha dini yangu. Kwa maana yake utimilifu wa dini upo ndani ya Qur'ani.
Mashallah.
Kwa hiyo sisi mwamko mkubwa wa kulifanya hili umejikita katika mambo matatu kama sio manne.
Naam.
Jambo la kwanza, hatufanyi hivi kwa sababu tunacho sana. Tunafanya hivi kwa sababu tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah jalla jalal jalla jalal.
Lakini pili, Kondoa, unapozungumzia katika historia ya nchi hii, hasa unapotaka kufahamu historia ya Uislamu, kielelezo cha kwanza ni Kondoa.
Kondoa.
Lakini kuna siri kubwa iko ndani ya Kolo.
Allah.
Kolowasi ni sehemu ambayo dini ya Kiislamu wakati inaingia Tanzania, miongoni mwa sehemu za awali ambako hata misikiti ya kwanza kabisa kujengwa katika nchi hii ni ndani ya Kolo.
Allah, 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 Allah.
Kwa hiyo Qur'ani ipo pahala pake. Ni jambo ambalo limerithishwa kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hiyo sisi tukaona ni vyema kwa wivu mkubwa na kwa bashasha kubwa tulisapoti hilo ili tuenzi historia na tuifanye hii hali isipotee vizazi na vizazi.
Naam. Allah.
Lakini jambo la tatu, ndugu yangu, mimi kama mwanakondoa na mwanakolo, ni wajibu wangu kurejesha mambo ya kheri ama kuja kuigusa jamii yangu ya nyumbani. Inawezekana sina uwezo kwa sasa wa kumgusa mtu mmoja mmoja, lakini kwa kufanya majukumu jumuishi kama haya inakuwa ninaweza sasa kuwafikia ndugu zangu na kurejesha tabasamu, kurejesha furaha na kuwafanya watu waungane kupitia muunganiko wa Qur'ani. Lakini jambo la nne na la mwisho ni dira yetu sisi kama The Ummah Project, ambayo tunaamini kwamba sisi ndio sababu ya kusaidia kina kaka na kina dada wa Kiislamu ulimwenguni.
Ndio.
Lengo si kumaliza kabisa tatizo, lakini angalau kupunguza. Kwa mambo hayo manne ndio yametusukuma kufanya jambo hili kwa miaka minne iliyopita, lakini tunamwomba Allah ajalie tulifanye zaidi na zaidi, na pengine iwe ni kielelezo kimojawapo cha Qur'ani katika mji huu.
Allah. Allah, Allahumma amin. Bwana, ndugu zangu wapenzi wa kheri, wapenzi wa Babu Salamu Online TV, tumesema hapa mimi ni mmoja katika watu ambao kwamba tumehudhuria hapa ndani ya Kolo katika haya ninayosema mimi nimeshuhudia. Kwanza Sheikh, tukupe hongera sana.
Asante.
Kwanza kwa kazi kubwa ambayo kwamba umeibua vipaji ambavyo viko ndani ya wilaya ya Kondoa, lakini pili kuhamasisha vijana ambao wanakata tamaa hasa ndani wakati wa kuisoma Qur'an.
Naam. Naam.
Lakini tumeona hapa kwamba vijana wameondoka na zawadi.
Naam.
Kwamba sio kusoma Qur'ani tu kupata ujira mbele ya Mola, lakini umewapa hongera kwa kila ambacho kama ulivyosema huna uwezo mkubwa, lakini kule kuwapa motisho tu.
Naam. Naam.
Safari hii manake ni safari ambayo kwa vijana ambao ndani ya wilaya ya Kondoa wanatakiwa waige.
Naam. Naam.
Tumalize sasa kwa maneno machache, hasa tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani, na kama ulivyosema ndani ya wilaya hii ya Kondoa na hasa hii Kolo.
Kuna vitu vingi vya kujifunza. Unawaambia nini watazamaji na wale ambao wanakufuatilia sana kwenye mitandao, hasa kuja safari ya kuja Kolo? Je, Kolo ni Qur'ani tu?
Asante sana Sheikh Ramadhani kwa swali zuri. Kwanza nataka niseme jambo moja. Qur'ani ni jambo ambalo tunalionesha linakuwa wazi, tunaita watu, lakini katika kulisapoti hili tumekuwa na namna mbalimbali ambazo tunainua swala la elimu katika kata yetu ya Kolo na Kondoa kwa ujumla. Tumekuwa na program za kusambaza vitabu vya dini, lakini tumekuwa na program ya kuwawezesha walimu na nafikiri hata leo umeona nime support pia walimu pale. Kwa hiyo tunawasupport, lengo kubwa ni kuwatia moyo na hamasa waendelee kufanya hii, na hii ni mwanzo. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza utamaduni wa elimu ya dini kwanza, kwa sababu dini ndo maisha yenyewe, na baada ya hapa pengine tutafanya zaidi. Lakini wito wangu mkubwa kwa wenzangu Wanakondoa na Watanzania wote na mtu yoyote ambaye anaangalia kutoka pande yoyote ya dunia, mimi nataka kutoa wito kwamba mambo haya ya kheri hayahitaji mtu awe nacho kingi ama kikubwa sana. Mambo haya yanahitaji moyo wa kutoa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wenzangu wasifikiri labda kufanya haya mambo unahitajika uwe na mapesa mengi na hapana. Kwa kile kile kidogo ambacho Allah amekuruzuku bado unaweza kutengeneza alama, ukaiacha alama ambayo ikaishi kizazi na kizazi. Lakini kwa wenzangu, Wanakolo wenzangu na Wanakondoa wenzangu na Watanzania wenzangu, tunavyopata support kama hizi ama program kama hizi, tuzichangamkie fursa, iwe ni tija, walimu waamke watimize wajibu wao, wanafunzi pia wahamasike watimize wajibu wao, lakini wazazi na jamii pia tunatakiwa tuwe sehemu. Hatuwezi kulikamilisha hili kama jamii na wazazi hawatakuwa sehemu ya hili. Kwa nao pia waamke, hamasa iwe kubwa. Tukilifanya jambo la wengi, basi litakuwa jepesi kuenea na matokeo yake yatakaa vizazi na vizazi.
Bwana, ndugu zangu wapenzi wa kheri, wapenzi wa Babu Salamu Online TV, mambo yanakwenda vizuri hapa. Tumemsikia ni mwamba huyu Sheikh Hamisi Saidi Hincha kwamba jukumu kubwa ambalo hamasa yake alokuja nayo, kwanza tufahamu alamatul iman hubbul watan, alamatul iman hubbul watan, alama ya mtu kupenda mji wao. Hey. Alama ya imani ni mtu kupenda kwao, na Sheikh Hamisi Saidi Hincha kapenda kwao na kila alichokipatia hapa na kwenda kujiendeleza mahali na ambako mpaka sasa anaitwa ni mkurugenzi wa The Ummah Project, na watu wanafaidika katika mikoa tofauti tofauti, hasa kwenye hii taasisi. Kwa maana wewe ukasema hapana, haiwezekani, na sisi tuje tulete kwetu kwamba Wanakondoa tusilale. Jambo hili ameeleza hapa, si kana kwamba kutokuwa nacho tu, ni nia. Innamal amalu binnia. Ukiwa na nia utafanikiwa katika hii mikakati ambayo unaendelea nayo, lakini hata wewe unaweza kuyafanya haya ambayo Sheikh Saidi anayafanya. Yeye alianza kwa kutia nia na safari yake ilianza kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, na hatima yake sasa ni mwaka wa 4 huu anakwenda kulihitimisha jambo hili, na bado safari yake anaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu. Wewe unashindwaje? Ikiwa Allah amekupa nafasi, ikiwa Allah amekupa nguvu, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa ilmu. Sheikh Saidi, nimalize kwa maneno machache, hasa kwa wale ambao wanatamania sana kukuunga mkono, unawaambia nini hasa ukiwa mwenyekiti wa mkurugenzi huu wa taasisi ya The Ummah Project? Unawaambia nini mtu ambaye anataka kukusapoti? Mwingine anaweza kaguswa ikiwa ni mzao wa Kondoa, kwa kuona kwamba yuko Okolo na sisi tumezaliwa Okolo, chochote pengine anaweza kushare mawazo na wewe.
Nakushukuru na ni jambo zuri. Kidole kimoja hakivunji chawa.
Mashallah.
Na jambo hili la dini si jambo binafsi la mtu mmoja mmoja, ni jambo la wengi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana na mtu kushirikiana na sisi si lazima awe na fedha au kitu, mawazo. Tunawakaribisha wenye mawazo tofauti, tunawakaribisha wenye ubunifu tofauti katika mambo haya ya kheri. Tunawakaribisha wale ambao Allah amewaruzuku wanahitaji labda kuwekeza, wote tunawakaribisha wote. Kwetu kuna nafasi kwa ajili yao. Na nukta yangu ya mwisho ambayo naomba Shekhe uondoke nayo,
Naam.
Dini hii haijajengwa na watu wenye mali wala fedha. Dini hii imejengwa na watu wenye moyo.
Allah,
Asante sana Shekhe.
Hilo nimelichukua hilo. Bwana, niweze kufikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri na hasa tukitoka kwa ndugu yangu mkurugenzi wa taasisi ya The Ummah Project ambayo inafanya kazi kubwa ndani ya wilaya ya Kondoa, hasa kuhamasisha watu kuisoma Qur'an al-Karim. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.